Tuko tayari jamanini? Here we are. Ready to serve Allah. Here we are. Ready to serve our beloved Prophet. Here we are. Ready to serve our parents. Here we are. Ready to make a difference. Here we are. Saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Takbir! Takbir! Kimya kule basi. Funga kikao.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunatoa shukrani kwanza kwetu sisi wenyewe hapa. Tulianza kutoa contribution wenyewe kabla kusaidiwa na watu. Naona, unajua ukisaidiwa siku zote mtu ukuuliza kwanza wewe una ngapi? Alafu naye akajaliza. Tumeonesha mfano mzuri kwanza sisi wenyewe. Pili, atoa shukrani kwa Abu Shuraim na AQ with Youth kusimama na sisi kila siku. Hawa watu wametutoa mbali sana. Hawa watu wametutoa mbali sana mpaka kuja kufikia hapa. Tunamshukuru Ustadh Babu Ali kwa motivation classes zake zimetusaidia sana, mimi binafsi na kuna baadhi ya vijana, alhamdulillah. Bila kumsahau Rashid. Mamona Rashid wa haji mazoezi, lakini Rashid ni mtu mmoja ambaye anacheza role kubwa hapa bila nyinyi wengine kufahamu hapa, lakini anacheza a big, big role kwetu sisi jamaa. Wajua mtu hata kama hayuko kimwili, lakini saa zote kwamba yule mtu anakuwa na hamu na jambo letu, basi ni mmoja wao katika watu ambaye ana hamu saa zote na sisi, saa zote waendelea vipi, wataka nini, nikufanyieje, saa zote mashallah yuko na mimi.
Takbir. Allahu Akbar.
Na hayuko hapa kwa sababu ya siasa. Hayuko hapa kwa siasa, na kutoa kwake si kwa sababu ya siasa au si kutaka umaarufu. Maanake nadhani hapa mimi nikimtaja Rashid, hakuna mtu yote alitegemea labda mimi nitamtaja Rashid. Lakini nimemtaja kwa sababu anzilu nasa manazilahu, enueni watu kwa daraja zao. Na alhamdulillah tumshukuru Allah ampe afya njema, umri mrefu, aweze kuendelea kutufaa. Bila kumsahau Coach Bajomba, ni vile vile siku nyingi haji mazoezi. Lakini mapishi yote ya Jumapili yale ya viazi mnayoyaona zote ni yeye mwenyewe asimamia. Zema takbir kwenye viazi uchelewi. Kwa hivyo zote anajitahidi, hakuna mpa shilingi akasema bana leo najitolea mimi kuanzia mwanzo ili jambo lipoanza mpaka sasa. Alhamdulillah. Yuko na sisi bega kwa bega. Watu wahitaji nini? Watu wahitaji dua tu. Hakuna chengine isipokuwa tutarajia dua tu. Watu wafanya mambo mema, tutarajiwa kulipwa tu kesho akhera. Ushaona, sio? Hayo ndio malengo yetu, kuishi hapa hapa duniani, tufanye mema ili tupate kuona kesho malipo yetu. Alafu jamaa, tutaka tu kidogo tuwe makini sana. Hapa tumebeba watoto wingi sana. Let's be responsible. Tukifika kule tunapofika, tujue tuna watoto wadogo. Tujue katika akili zetu pana mamama mababa wametuachia watoto wao. Tusifike kule tukajikosesha fahamu, kila mtu rabbi rabbi nafsi. Tujue tuna watoto wa watu, baba zao mama zao wametuamini full kwamba hawa wakienda na sisi, hawa wako katika mikono salama. Sasa tukifika kule, lazima sisi watu wazima, ikiwa watoto twajua kwenda baharini kuoga, basi lazima tuweke kama watu wanne ambao kuanzia mwanzo mwisho, hata kama watashift, lakini kuwa sisi twawaangalia hawa watoto, tujue wanaingia watoto wangapi, tujue wametoka wangapi. Kabla hatujapanda gari, kuwe na kalamu na karatasi, tuanze kuandika majina ya kila mtu alioingia ndani ya gari. Lazima tufanye hivyo, na muda wetu wa kurudi zetu Tuhakikishe ile ile listi tena ya majina ya wale mmoja mmoja aitwe, tuingie ndani ya gari, tuhakikishe tuko kamili, tumerudi kamili, sio? Tuweni wasimamizi wa hawa watoto. Kullukum rai wa kullukum mas'ulun an rai, kila mtu awe mchunga. Kama Ustadh Baba Wale alivyosema, hapa tuko kwenye ibada. Hii ni Jumapili ya mwisho ya kuingilia Ramadhani. Tungekuwa watu hatukufanya haya, kila mtu angefikiria kwenda klabu, angefikiria labda na girlfriend wangu, wacha nimwage kwa sababu kesho Ramadhani sitopata kuonana naye tena. Wangekuwa wafanya mambo ya kiajabu saa zote, ndio ujana huo. Kwa hivyo tumeepuka yale, tumeepusha yale, sio ili sisi tu tufanye mambo ya maana. Kwa hivyo bila kupoteza wakati jamaa, nadhani Abu Shuraim atakuja kutumalizia na dua hapa, tuondoke salama, turudi salama, na shukrani yote kwa wale ambao waliochangia katika mchango huu. Wako wingi waliochangia katika mchango huu wa kifikra, wa kisenti. Sawa. Ushaona? Kwa hivyo wote waliochangia inshallah jamaa tuwashukuru kwa jitihada zao. Mungu awalipe, awafanyie mambo yao ya mepesi. Tushikamane jamaa, tukiondoka hapo kama wanavyosema, tushikamane, tuangaliane, tuweni na majukumu juu ya hawa watoto wenzetu. Sawa jamaa? Nampisha shekhe wangu hapa kidogo na mawili matatu hapo, na yeye atumalizie, alafu tupate dua, safari yetu ianze. Shukran wa jazakallah khair.
Alhamdulillah wa kafa wa ashhadu anna sayyidana Muhammad al-Mustafa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa wasonjua naitwa Hussein Adnan, nilikuweko katika program hii ya mwanzo kwa ndugu yangu Babu Ali alinialika na coach, na nina furaha kila nikikaa na waona katika YouTube. Hii si kwa sababu ya uhodari au mapendekezo, hii ni kwa sababu angalieni watu. Babu Ali ameacha familia yake, coach ameacha familia yake. Leo ni Jumapili, hawa wote wangekuwa saizi wako katika starehe zao na watoto wao, lakini wame sacrifice, wamejitolea, sio kwa sababu ya wataka waonekane. Nyinyi yataka muchukue kwanza jukumu kubwa ya wao kutoka kuwafanyia nyinyi hizi program. Hii ni responsibility yenu nyinyi, kabla nyinyi hamjachungwa na mtu mwingine yoyote. Kwanza mwajichunga nafsi yenu, mwasema nyinyi katika watu wenye bahati, na nyinyi Mwenyezi Mungu mtakapofanya jambo lolote, mtakapokuwa itakuwa mko katika ibada. Kwa hivyo nyinyi wenyewe pia msimsahau Mwenyezi Mungu, umsabih Mwenyezi Mungu unapofanya jambo lolote, fanya kwa ajili ya Allah, na muombee hawa ndugu zetu ili Mungu awape nguvu waweze kufanya program nyingi na nyingi. Na kitu kikubwa kitakachofanya wao waendelee kuwafanyia ni nyinyi kuonesha imani kwenu nyinyi. Na zaidi ya haya, inshallah Mwenyezi Mungu atawabarikia kwa kila mnalolifanya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abu Shuraim.
Amin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma iftah lana bil khair wakhtim lana bil khair. Mola tufungulie event hii kwa khairi na uihitimishe kwa khairi, na inshallah yale yaliyozungumzwa yote na yatakayokuzungumzwa inshallah tuyatilieni maanani na tuyahifadhi na tuyafanyie kazi. Sawa jamaa? Na pia tuyafikishe kwa wengine. Hizi ni neema. Hizi ni neema, hizi nasaha tunazipata. Ndio tukienda mazoezi kule tutapata mazoezi, faida mazoezi, tutapata faida pia ya maanake hapa karibu mfanye kisunzi. Mimi hapa nilipokuwa nimesimama, kumbe Ome ametuma masufuria, kumbe ashatayarishwa. Nasikia kisunzi, nasikia kisunzi. Jamaa anambia ni sufuria hilo limeingia. Kwa hivyo faida hizo tutazipata inshallah. Pia mimi nazisupport, lakini faida kubwa ni hii ambayo kwamba mmepewa haya mawaidha na hizi nasaha, tuzifanyeni kazi inshallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Aslih lana sha'nana kullah wala takilna ila anfusina tarfata ain. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.
Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Hili lipo wazi tunalowaambia vijana wajenzi.